Moja kati ya video ambayo imetrendi sana kwenye mitandao ya kijamii toka siku ya jana mpaka siku hii ya leo sasa Instagram, ni video ambayo inamwonyesha Nandy pamoja na mmewe Billnass. Video hii imempelekea Mange Kimambi kuja kuandika ujumbe kuhusiana na tukio hili ambalo limejitokeza kwenye video hiyo. Namuona hapa Billnass akiwa na mkewe Nandy, na Nandy alikuwa ameshikilia kinywaji, alikuwa ameshikilia glasi yenye kinywaji, lakini Billnass ni kwa bahati mbaya aliweza kumtingisha na Nandy aliweza kujimwagia kinywaji hicho. Sasa baada ya tukio hilo, Mange Kimambi amekuja kuandika ujumbe huu akidai ya kwamba kama angelikuwa ni yeye basi angefanya haya ambayo ameweza kuyaandika kwenye ujumbe huo. Na mimi nimependa tuitazame kwanza video hiyo afu zeni tuje tusome alichokiandika Mange Kimambi kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Video yenyewe ambayo ameiposti Mange Kimambi na kuandika ujumbe huo ni video hii hapa.
Wewe unahangaika nini?
Sasa ndio nimerudi nikae.
Lakini
Wewe umeniweka mkono hapa.
haya hapa tena mambo ya bibi.
Na fikiria umeweza kuitazama video hiyo, video ambayo kiujumla imezua gumzo sana kuanzia siku ya jana mpaka leo hii, lakini video hii imewapelekea wadau mbalimbali kuja kuandika maoni yao, akiwemo Mange Kimambi. Mange Kimambi yeye kupitia ukurasa wake huu wa Instagram aliweza kuandika ujumbe huu hapa. Ngoja nijiongelee mimi mwenyewe. Mimi ningereact tofauti kutokana na hali ya kimaisha. Huyo jamaa aliyenifanya nikajimwagia drink. Anakuambia yeye angereact tofauti kutokana na hali ya kimaisha. Yaani huyo aliyemfanya ajimwagie kinywaji hicho basi angefanya haya. Haya hapa ndo angefanya Mange Kimambi. Alianza kwa kuandika namba 1, angekuwa mwanaume tajiri au niseme mwanaume anayeniweka mjini, ningesmile tu. Yani baada ya tukio hilo angesmile tu. Ningesema sorry baby, sikuona kama ulikuwa na movement. Next time will be careful ili usinimwagie. Yani kama basi mme wake huyo au Billnass angelikuwa ni mwanaume tajiri, mwanaume ambaye anamweka mjini, basi angefanya tukio hili kwamba angesema sorry baby, sikuona kama ulikuwa kwenye movement. Siku nyingine nitakuwa makini sana ili usiweze kunimwagia. Namba 2 akaandika hivi: angekuwa mwanaume ambaye najinunulia vitu zeni najifanya kanunua yeye. Kama kuna kamera mbele yetu ningejikaza na kumpiga jicho kama hilo na kumwambia tulia. Kungelikuwa hakuna kamera mbele yetu angekula bonge la sonyo, msonyo wa Kinigeria na tusi juu pumbavu. Huna hela na drink yangu unamwaga, unajua nimenunua kiasi gani hii drink. Hayo ndo mambo ambayo angefanya Mange Kimambi laiti kama angelikuwa ni yeye, kwamba kama angelikuwa ni mwanaume mwenye pesa anamweka mjini, basi angemwomba samahani na kudai ya kwamba sikuona kama ulikuwa kwenye movement, lakini siku nyingine nitakuwa makini sana ili usiweze kunimwagia. Lakini kama ni mwanaume ambaye yeye anamweka mjini, kwamba vitu anajinunulia yeye, alafu kulikuwa kuna makamera mbele, basi Billnass tuseme, tutolee mfano sasa, tunamzungumzia Billnass, tuseme Billnass ndo anatoka mbele ya makamera na kusema kwamba mimi hivi nimevinunua mimi na kadhalika, kama ambavyo huwa inasemekana kwamba Nandy huwa ananunua vitu na anajizawadia, alafu mume wake akitoka mbele ya makamera anadai ya kwamba amenunua. Huu ni mfano hai kabisa ambao Mange Kimambi ameweza kutoa. Kama angelikuwa ni mtu wa hivyo kwamba hana kitu chochote, yani mwanamke ndo anamweka mjini, basi kama kungekuwa na kamera angemkata jicho tu, jicho la wazazi, kama ambavyo Nandy amefanya hapo kwa Billnass. Alafu kama kungekuwa hamna kamera angekutana na bonge la kisonyo, alafu akatukanwa, pumbavu, huna hela na drink yangu naimwaga, yani na kinywaji changu na kimwaga, unajua nimekinunua kiasi gani. Haya ndo mambo ambayo Mange Kimambi angeweza kuyafanya. Lakini baada ya kuandika ujumbe huo, mashabiki na wao naona hapa wameweza kuandika. Hebu acha tupitie komenti mbili tatu hapa. Namuona Mange Kimambi amejaribu kuwajibu mashabiki zake, lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba ila Mange jamani, kwani si ni bahati mbaya tu, sio makusudi?
Mange Kimambi, kwani Nandy hajafanya kwa makusudi, ni bahati mbaya tu hiyo. Shabiki huyo amedai hivyo. Lakini Mange Kimambi akamtagi Sabda Salum akasema kwamba kama hauna hela inatokea wapi bahati mbaya? Unaitoa wapi? Ni makosa yako mwenyewe na hauna hela, hiyo ni makusudi. Anamwambia kwamba kama hauna pesa hamnaga bahati mbaya. Yaani kwa wale ambao hawana pesa hawanaga bahati mbaya. Yaani kila kitu ni makusudi. Unaitoa wapi bahati mbaya? Mange Kimambi aliweza kujibu hivyo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Billnass ana hela na sio mnyonge, ila the very humble person. Akaweka emoji za fire. Huyu aliandika hivyo. Lakini huyu hapa akasema kwamba hela sio kila kitu kwenye maisha, lazima uwe na mtu ambaye sometime anaweza kuwa karibu yako. Billnass tunamwona kama underdog, lakini ni moja kati ya watu muhimu sana kwa Nandy. Sawa, Billnass huenda anazidiwa kipato na Nandy, lakini Billnass ana pesa zake na angeweza kuishi na familia yake na familia hiyo isingekuwa kinyonge. Kwa hiyo riziki kubwa sio kigezo cha kuwatesa wenzako. Billnass ni mtu muhimu sana kwa Nandy. Huyo aliweza kuandika maoni yake hayo. Kweli maoni ni mengi sana kwenye ukurasa huu wa Mange Kimambi, kwa sababu posti hii inazo komenti 818 huku likes zikiwa 11,018. 11,018 hizo ni likes, lakini komenti 818, jambo ambalo Mange Kimambi ameweza kulifafanua kuhusiana na tukio hilo ambalo limeendelea kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii.